Lakini kitu kingine ambao mjaoa, kabla hujaoa, chukua mambo yafuatayo. Muone mchumba wako nyumbani kwao, nani mwenye sauti. Ukikuta mama mkwe wako ndo final say, usioe kwenye familia. Usioe kwenye familia, acha. Hata kama unapenda namna gani, tafuta chombo kizuri zaidi ya kile, weka ndani. Yaani familia inafanya kile ambacho kinafanyika kwenye familia. Kama kwenye familia baba mkwe wako mtarajiwa hana sei, chochote anafanya mama mwenye nyumba. Mama anatoka haagi, anarudi muda anaotaka. Mama hamwandalii chakula mme wake, mama hamfurii mme wake, mama hamnyoshei nguo mme wake, mama hamwandalii chakula. Usioe kwenye familia. Unachukua matatizo unaongeza kwenye ukoo wenu na migogoro. Tafuta familia ambayo mama ni mtiifu na mwanaume hatolewi taarifa. Mkeo anapotaka kutoka, wewe umekaa ndani umelala, mkeo anaoga, anavaa, anamaliza kuvaa, anaweka hapa mkoba, anakwambia Garabini, natoka kidogo. Huyo sio mkeo, huyo ni mshikaji wako. Mwanamume mwenye akili na busara mfupi kama mimi simjibu wala sisemi chochote kuhusu yeye. Amekudharau, dharau kubwa sana. Mwanamke mwenye upendo na mtiifu aliyelelewa, kama na safari kesho, leo anakwambia mume wangu, samahani, kesho kuna kikao Mlimani City, kinaanza saa 4 kinaisha saa 8. Ikikupendeza naomba uniruhusu niende, kuna mambo ya kina mama, kuna fursa. Mwanamume mwingine anaweza nikaketi kama sijasikia na nyamazia. Na mwanamke mwenye busara utamuona. Mwanamke wapi atakwambia, ina maana hujanisikia, nitaenda sasa, tuone utanifanyaje. Unajua hapa sina mke, nina mke na mume mwenzangu. Tofauti ni mavazi na jinsia. Mwanamume mwingine ananyamaza, mnalala asubuhi unasikia kile kao saa 4 saa 2 jiandae uende. Asa mume wangu asante.